Mimi juzi kabla ya COVID-19 corona nilikwenda Burundi. Kule kuna michezo ya vita vya Watusi na watu gani wale? Na Wahutu. Mzungu ni mjanja sana, lakini wa dunia. Mzungu ni mjanja, kila nchi kaitilia sumu ya ugomvi. Wenyewe anasema wagawe upate kuwatawala. Pale Burundi kawapelekea chuki ya kikabila, hawaelewani. Mnajua Tanzania kaleta chuki gani? Kaleta udini hapa Tanzania, chuki ya kidini. Na ndo maana saa nyingine katika baadhi ya madaraka fulani fulani tunabaniana, kwa sababu mzungu ataka kufanya yake awatilie Waislamu chuki. Hata hao Wakristo wa Tanzania hawa wamepandikizwa chuki tu, lakini Mtume Muhammad, hata Qur'ani imesema jirani zetu ni kina nani jamani? Manasara. Waislamu hijra ya mwanzo baada ya kusumbuliwa, Mtume aliwaambia wakimbilie kwa Manasara, kwa mfalme Najashi kule Uhabeshi. Na yeye aliuliza, haya, kwa nini mmeambiwa mje hapa? Akaambia kwa sababu Mtume kasema we ni ahlu kitab, ni mnasara wewe. Wewe ni mnasara. Ndio maana kitabia Muislamu anaruhusiwa kumuoa ahlu kitab, lakini ahlu kitabi haruhusiwi kuoa kwetu, kwa sababu sisi hatujamkataa mtu, hatujamkataa Isa, sisi tumemkubali, lakini wao wamemkataa Mtume Muhammad katika masala marefu sana. Sheikh Saidi, ngapi hizo? Bado Waislamu 190,000. Naomba wale 5,000 tuje, wale wa 5,000 5,000, hebu njoeni huku, naendelea na kuelezea maudhui haya. Njoeni wa 5,000 5,000, mwenzio katoa 10,000, njoeni inshallah. Sasa hivi tu itafika, hata isipofika 300,000 basi hata mbili, tusemeni inshallah. Waislamu, baada ya kufika nchi ile, kuna kisa kimetokea cha kweli. Vita vilitokea. Kuna bwana mmoja, yeye na mke wake ni manasara, anakunywa pombe yule bwana, analewa, anavaa vibukta magoti nje. Kwao wao si neno wala si dhambi, lakini waliishi na mkewe, wanapendana, wakazaa watoto. Kisha baadaye kukatokea vita. Unajua vita havina smile, havina hodi, kila mmoja akawa mkimbizi. Mwanamke katika kukimbia, nimefika kule nimeonyeshwa miji inatia huruma sana. Kukimbia akajitahidi, mara katokea sijui Kigoma, Kigoma mara kafika mpaka Dar es Salaam. Mwanaume sijui kaenda Kongo, sijui Burundi, anajua mwenyewe. Mwanamke akiwa kama mkimbizi kaanza kuuza mama ntilie. Nimeona Watusi wazuri kama Somali. Akatafuta biashara, Mungu akambariki, akawa na mafremu yule mama, akawa na hela. Waarabu asema inna dirhama wadananir fi kulli amakina kullaha tuksir rajuli mahabatan wa jamala. Fedha sehemu yoyote inamvika mtu uzuri na kuogopewa. Pesa haifichiki bwana, hata awe mweusi anang'ara ule weusi wake, na kama huna kitu unajulikana tu. Basi mwanamke akawa mzuri, anapendeza. Akapiga simu nyumbani, mume wake haonekani. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, haonekani Burundi wala Kongo wala. Ikabidi waombe dua kama misa, kama khitma yao kwamba basi kesha kufa, haya mimi naendelea na watoto wangu na maisha. Mwisho anapitapita mitaa yake Kariakoo, akatokea shekhe, ustadh, imamu, mujahidina, sifa zote mpe yeye. Akaona kile kifaa cha kitusi kimeenda hewani, si mchezo. Akamsogelea, akamhoji, akasema mimi ni Mkristo. Asema sasa unaonaje nikakusilimisha ukaingia katika dini yetu, halafu nikakuoa, wanao ni wanangu. Wakakubaliana. Mwanamke akamtamka shahada, stushihidati. Alivyoingia katika Uislamu, yule ustadhi kweli yule akamsimamia yule mwanamke.
Akamuhifadhisha Qur'ani angalau juzuu 15. Wale watoto wake, huyu kampeleka marhala thanawia, huyu yuko mutawassita, wakawa na maendeleo mazuri ya Qur'an, mpaka wakifanya mulahadha, wakifanya hiwar, mazungumzo kidogo, mwanamke anasema alhamdulillahi alladhi anqadhani minan nari mink, ama namshukuru Mungu kunipa ustadhi kama wewe, na Mungu kaniokoa na moto wake kupitia wewe. Ningekufa na yule mume wangu wa zamani, ningekuwa mtu wa jikoni. Umenionyesha stara, leo hata ukucha hauonekani, mwanamke ndani ya hijabu. Maendeleo makubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya, kumbe yule mwanaume hajafa bwana, yule mumeo wa zamani hajafa, na akasikia mkewe yuko Tanzania, kawa mke wa imamu, kafunga safari, kafunga safari, kaja mpaka ndani ya Dar es Salaam, anamtaka mkewe, anamtaka nani? Mke wake. Kuja anakutana na imamu maskini, anamaliza hutuba zake za Ijumaa, anatoka nje, anakutana na mtu tumsela, tukavaa kofia na nini, ambia Sheikh, salamu alaikum. Ambia alaikum salam, kijana unasemaje? Ambia sina mengi, huyo mkeo ulooa shekhe ni mke wangu, na hao watoto naolea ni wanangu, mimi sijafa. Na shekhe naye kapata watoto na mke. Shekhe akasema mbona wewe una matatizo bwana, huna adabu wewe? Ambia ninayo adabu, huyo ni mke wangu na ninamtaka mwenyewe mke wangu sasa hivi. Ikabidi yule bwana atoe hati yake ya ndoa aliofunga kanisani. Vyeti vya ndoa muhimu sana Waislamu, msivipuuze tu. Wanawake wanakufa, wanaonekana wanaachwa, wanaonekana hawana mirathi, zile zitawatetea zile. Akatoa cheti chake cha ndoa, unaona tumefunga kanisani na mimi sitaki chochote mke wangu. Shekhe naye katafuta vyeti vyake vya BAKWATA, umeona mali, na mimi nimefunga ndoa, sasa njoo tumalizane. Sasa unatakaje tuyamalize yaishe? Akaambia hakuna kuyamaliza, mimi nitaka mke shekhe, sitaki chengine chochote kile, na kwenda mahakamani. Akaenda mpaka mahakamani, kesi imesimama. Shekhe akaitwa, anaenda na mke wake. Mwanamke asema inna lillahi, mme wangu mitihani gani hii? Ambia twende inshallah. Sheikh siku hiyo akapiga tahajjudi usiku mzima. Hakimu akasema hii kesi nzito na mimi kuiamua siwezi. Atakayeiamua hii kesi hii ni we mwanamke mwenyewe, bila kushurutishwa wala kushawishiwa. Hivi sasa ukisema unamtaka imamu, we bwana Mkristo, ndoa tunaivunja hapa, hicho cheti chako, kwa sababu naye pia ashakuwa baba yake watoto. Lakini kama unamtaka shekhe, kama unamtaka huyu mlevi wako Mkristo wako, basi imamu huna ndoa, unasemaje? Imamu akasema sawa, tutakubali, haki ifanyike, haki itendeke. Waislamu, mwanamke akaambiwa chagua unayemtaka. Mapenzi Waislamu, kama tulivyosema ndani ya sala, yana daraja tatu katika daraja tano. Wanasema mara nyingine mapenzi yananyeshewa na mvua, mara nyingine mapenzi yanapatwa na mafuriko, hii inaitwa ishq, na mara nyingine mapenzi yanapatwa na upepo wa kimbunga. Tulichotahadharishwa sisi tusiwe na mapenzi ya mafuriko. Haya yanaitwa hubbul qatil, yanaitwa ishq. Hubbul qatil imeruhusiwa, yanaitwa shaghaf, kwa sababu wengi zawadi wanaoipata katika mapenzi ya mafuriko ni kufa, ni kupoteza maisha. Mapenzi ya mafuriko yakoje? Kupenda bila kiasi. Unaweza ukakuta mwanamke akapendwa na kijana, Kuna mambo kama 15 ukiyafanya nayo nitayataja, unamkonvinsi mwanamke, na haya ndo nitakuambieni mkayafanye leo, tusemeni inshallah. Unamchota moyo wake mpaka anatoka daraja zote za mapenzi, taalluqu, swababa, sijui gharama, ishqi, mpaka shaghaf, mpaka anafikia ishqi. Ishqi ni mafuriko katika mapenzi, hii ni mbaya. Unamkuta mwanamke anapendwa na mtu ambaye anamfahamu lakini hamjui, anauchuma moyo wake mpaka anampoteza akili zake zote. Kisha baada ya kumchuma, wanasema ili mtu umtawale, usimtawale mwili utapata tabu, tawala moyo wake. Moyo unachuma ule, anaingia ndani ya laini. Kisha yule kijana anampigia simu mwanamke tena mwari, e bwana, nakuomba utoke usiku, hata uwe geti kali. Nitatokaje? Ambia kwa ajili yangu huwezi kutoka. Mwanamke anatoka kwa mtu anayemfahamu, hamjui. Usiku wa manane anasubiri wazazi wamelala, anatoroka. Kisha akishatoroka anakwenda kukutana na kijana, pengine anaenda hoteli, gesti au geto kwake, kwa mtu ambaye anamfahamu hamjui. Kisha kwa sababu yule bwana aligharamika, alimpa hela, alimpa simu pengine ya milioni 1, wanaenda geto kule, binti mwari. Wakifika kule geto anakutana na wanaume 6, 10. Haya, vipi habari? Ambia sio hiyo habari. Hiyo simu ya milioni 1 mimi ningeitoa wapi? Huyu katoa 20, huyu 30, huyu umeingia kwenye 18. Ingia ulipe haki za watu, wanabakwa, wanakufa. Haya ni mafuriko katika mapenzi, na kuna baadhi ya wanaume wana mafuriko hayo, wanafika sehemu mbaya sana. Imamu akaambiwa, kesi yako mwanamke ndo nakusubiri, unaamuaje wewe? Waislamu, mbona jibu liko wazi? Jibu liko wazi, ni lazima atamchagua imamu. Amemfundisha ustaarabu, amemfundisha dini, hawezi tena kumkumbatia mlevi anayelala baa asiyojua chochote. Hilo ndio jibu. Lakini maajabu ya dunia, mwanamke akasema, mimi nampenda mume wangu wa zamani mlevi, mi simtaki huyu imamu tena, na mimi narudi katika dini yangu ya kikafiri. Watu wote, ala, kwa nini unafanya hivi? Imekuwaje? Shekhe mwenyewe kidogo azimie, haelewi. Akasema sababu ni ndogo tu, huyu ni shekhe mstaarabu, ana dini, huyu ni mlevi, hana mbele wala nyuma, lakini nikikaa na huyu mlevi anajua kulea, anajua kubembeleza, anajua kumhendo mtu, mpaka nikikaa kwake najihisi malkia kabisa. Lakini nikikaa na shekhe akija, umeswali, umefunga, tawadha ukasali. Hata kama we ni imamu, imamu wako huko msikitini, hapa nyumbani hakuna huyu. Kuna watu wanaoa wanawake, unajua mimi naye, mimi rais, mimi mbunge, mimi hiyo yako huko nyumbani hakuna vitu hivyo. Jamani, ni kweli si kweli? Hata yale maneno mazuri kumsifu mke huwezi. Siku moja kuna bwana mmoja, alafu sijui kwa nini Waislamu wanapatwa na vitu hivi. Bwana mmoja Muislamu amemwamini Allah, kaingia porini huko, kampata binti kama wa Kinyaturu, Wanyaturu wazuri wazuri, mashallah, tunaambiwa asili yao Ethiopia. Kamleta hapa Dar es Salaam, eti shekhe huyo, ustadhi huyo, akamfuja yule binti, kamchakaza mpaka hatamaniki. Akapita msela tu mtaani, msela ile kupita, akasema ah, huyu mwanamke mzuri huyu, ila mumewe ni darweshi, haijui thamani yake. Wallahi mimi namuonesha thamani yake. Na mwingine akijua udhaifu wako anautumia ule ule kumchukua mkeo. Na kila ambaye amepata mitihani hiyo, sikilizia. Alivyopita asubuhi, akaanza shemeji za asubuhi, kashamuona mwenyewe kashatoka. Za asubuhi shemeji, mzima shemeji, mashallah, alhamdulillah. Mi shemeji yako nakaa mtaa wa pili, yule ambaye anaendesha dereva taxi pale, ushajua pale ndo naishi pale, shemeji yako mimi shemeji. Haya bwana, watu kujuana. Mpaka yule mwanamke na hijabu zake, mbona ana bashasha namna hii, au ananijua au anajuana na mume wangu? Akaondoka zake. Jioni alivyorudi, shemeji, tunarudi kupigika hivyo.
Vipi hali wanangu, hawajambo? Na huyo mwenzangu shemeji, Mungu akujalie. Haya haya, mpaka mwanamke hawa sijui ni watu wa wapi hawa, wachangamfu. Akirudi jioni mumewe ambaye ndo wewe, mume wangu za asubuhi, kamuulize jogoo vipi? Hakuna. Ndo pale nikasema mwanaume bora ni yule anayetawaliwa na mkewe, si kutawaliwa namna gani. Mke wako awe anajua unatoka hapa unakwenda wapi. Lakini mkeo unaenda saa 8 za usiku kisa kuna mpira ba fulani unaenda, sio kazi yako, niache, usinifuatilie, we niache kama nilivyo. We bado hujawa mwanaume bora kabisa kabisa. Wenyewe wanasema kitaalamu, huwa mwanamke haelewi somo kwa kufokewa. Wanasema mwanaume anayepiga kelele kwa mkewe ni sawa na nzi au nyuki akija hapa sikioni akawa zzzz, we kila saa unataka tu upige hivi. Kwa hiyo wewe kama mkeo humpi maelekezo vizuri kwa kumpokea, unampa disturbance, unampa usumbufu. Na jibu lake huwa mara nyingi hakuambii wewe mwanaume unasema sema sana. Wanasema jibu lake linaanza katika vitendo. Mke wangu njoo tulale, mimi sijisikii, wewe niache, mpaka mnabakana, wewe vipi sasa mimi nikahangaika tayari. Hilo ni jibu hilo. Safari nyingi nyingi nitaka niende nyumbani kidogo, hilo ni jibu hilo. Umempa maelekezi vibaya sana mke wako. Ndio maana Mtume akasema katika haki zake mwanamke, mlishe pale unapokula wewe, mvishe pale unapovaa wewe. Mwaka mzima hata kitenge hakijui. Usimseme mbele za watu, pengine hata kakake yuko, huna akili shemeji, huyu dadako boga sana. Mtume kakataza, wala usimpige usoni. Mwanaume hodari unampiga ngumi mkeo mpaka jicho linavilia maskini, na anadanganya asema niling'atwa na mdudu usiku. Unampiga huyo mwanamke. Msikilize mwanamke wa mwenzio alichofanyiwa. Yule bwana akirudi anaongeza salamu za bashasha, shemeji mzima, haya ana maanake miongoni mwa vitu vya kumchuma mwanamke wanasema wanawazuoni, fanya mambo kama matano. La kwanza nitaje mawili tu, thamini sana ndugu zake, wazazi wake. Mwanamke ukijali wazazi wake, hujakaa kidogo, ndio surprise zenyewe hizo, laki afu umwambii. Anaambiwa na mama yake, tumwambie huyo baba Mungu amzidishie. Kitu gani? Askanirushia asubuhi hela. Basi huyo mwanamke unammaliza sana huyo. Wengi tukichukua mke kama tumenunua ndo kwa heri tena, mpaka unaulizwa mbona hatupigii simu mumeo? Jamani, kweli si kweli? Nitawapigia tena. Unasikia mkweo anaumwa, hata kuuliza anaendeleaje hali yake, mpaka mwanamke anambia mbona huulizi hali ya baba? Ili umchume mkeo, thamini ndugu zake. Kitu cha pili, thamini sana wale watoto wake, japo umezaa naye wewe. Mwanamke huwa anafurahi sana unavyobeba beba wale wanao watoto wako, ukafuatilia masomo yao na umri wao. Leo mtu akiulizwa mtoto wako ana miaka mingapi, ngoja tumuulize mama yake, kwani wewe sio mwanao? Watoto tu akimsogelea, huko huko huko, wachukue, mchukue, mchukue, mchukue. Lakini mwanamke anaenjoy, japo hamna usafiri, mnapanda daladala, mkifika stendi anaona umembeba mtoto, mwanamke anafurahi sana, vitu vidogo vidogo tu. Kisha yule bwana akazidisha upendo kwa yule mwanamke, bashasha kwa mumewe hakuna bashasha, hawaongei wiki nzima, mwanaume unanuna. Mpaka yule mwanamke akawa analiwazika na huyu sharobaro, na wakati mumewe ustadhi, mpaka asubuhi asipopita yule sharobaro, mwanamke hupita mapema kwenye kordo kusubiri. Ala, mbona shemeji hapiti au nimechelewa kutoka kapita? Kaka watu mpole kama nini yule. Yule shemeji vipi? Ah, nikajua leo hupiti shemeji, nipo. Anamsifu shemeji, we msafi, angalia umesafisha masufuria uwanja wote. Ah, shemeji wapi? Ah, mambo yako shemeji kwema, lakini wanangu wapo. Haya shemeji, mimi naondoka. Anasubiria upendo tu.
Mpaka wanazuoni wasema mtu hodari kwa mkewe pia hawezi kumaliza tendo la ndoa. Tendo la ndoa lina sheria 16 Kiislamu. Mtu akifanya tu lile tendo apate muda wa kuitizama ile sura ya mkewe. We nenda tu. Lakini mwingine kafunga macho, zima hizo taa, sijui una matatizo gani wewe. Mtizame uone, utaona ukimtizama naye anakutizama. Kuna asilimia kubwa sana anazipata mwanamke. Basi yule bwana akajiongeza akamwambia, shemeji, shemeji yangu bwana, mimi sikufichi. Wallahi Mwenyezi Mungu kakupa vitu vingi sana, maneno mazuri. Yaani Mungu kakupa kila kitu. Wapi shemeji? Kweli. Ila kitu kimoja hujapewa shemeji. Nini? Namba zangu za simu hujapewa. Hatari hao jamaa hao. We nawe. Akachukua namba za simu. Dakika 5 ni nyingi. Vocha ya shilingi 5,000. Shemeji, mbona umenitumia hela yako vipi? Angalia maneno yao. Sina nia mbaya na wewe shemeji, hiyo ya vocha hiyo shemeji. Sina nia mbaya we shemeji yangu. Huku kwa mumewe shilingi 500 mwezi mzima hajampa. Mwanamke itakiwa agharamikiwe. Jambo la pili, siku ya pili kamrushia 100,000. Shemeji vipi hela? Ambia shemeji soda, we shemeji yangu. Haya basi Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Amina amina. Dua zako tu shemeji. Siku ya tatu 300,000 nini? Shemeji, wazazi wako vijijini wanakunywa chai bila ya sukari, wapelekee. Utakuta anaambia shoga zake, wallahi huyu mwanaume huyu, mbona mume wangu hanifanyii haya? Basi shemeji, Mwenyezi Mungu akulipe. Anatupa kijijini, anachota. Mara kidogo mtu anagharamika hivyo. 200,000 ya nini? Shemeji, watoto hao kuna vinguo nguo nimeviona pahala, hebu nenda ukachukulie. Baba yao mpaka kila kitu yeye, ada za watoto, we nenda tu, nishaongea na mwalimu, we nenda tu. Tutaleta mwalimu mbakhili kweli kweli. Wanasema kitaalamu, mtu akishapokea chako ni mwepesi wa kutii unalolihitaji. Siku miongoni mwa siku akamfuata yule mwanamke akamwambia, shemeji, naomba nikwambie yafuatayo. Na mazungumzo na wewe shemeji. Sawa, nakusikiliza shemeji, nakuambia ukweli kutoka moyoni. Wewe ni mzuri sana. You are so beautiful. Unatisha, ni mzuri. Na shemeji, na kuhakikishia la pili, mumeo haijui thamani yako, anakufuja mumeo, hajui thamani yako, anakuchakaza. Lakini mimi kutoka moyoni nakupenda shemeji. Sasa mimi nataka uniamini, niamini shemeji, nataka nikutoroshe. Utaniletea matatizo. Hakuna matatizo shemeji, niamini. Sawa, nakuamini. Maana akiangalia miezi 6 mizima tunaongea tu vizuri namna kama hii, wewe unaletwa kijijini mjini hapa anakufanyia vitu kama hivi. Uko dunia gani wewe? Mshamba huyu, darueshi darueshi tu. Akamtorosha mke wa mtu. Jamaa kurudi hamuoni mke wake. Katafuta vituo vyote vya afya, mwisho mpaka polisi. Polisi, mke wangu kapotea. Akaambia, mtu mzima apotei, umehifadhiwa shekhe, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa. Watu wanakuhifadhia wewe unalia bwana. Wakafanya khitma, yamekwisha. Yule bwana akamchukua yule mwanamke. Saluni iko wapi? Hata mafuta ya lezi huyajui, ingiza saluni, tengenezwa ipasavyo, mafuta ya nywele, rangi yake, ngozi yake. Hoteli iko wapi? Kula unachokitaka hapa. Shopping ni wapi? Nguo hii mpe, hii mpe, hii mpe, hii mpe. Ndani ya mwezi mwanamke kawa kama papai, kapendeza, kaja ile asili yake, utafikiri Mwarabu alivyokuwa mweupe. Anamleta mbele ya kioo, ambia huyu ni nani? Ni wewe? Ambia wallahi nilikuwa najiona nishazeeka, kumbe na mimi. Kapendeza kweli kweli. Akawa anakwenda naye shopping, wanarudi.
Siku miongoni mwa siku wanapita sehemu katika kituo jobless fulani, watu wanakunywa kahawa. Mwanamke kaeka kishoka dirishani. He! Anamwambia, dia, dia, nini? Pandisha kioo. Maana gari yao ilikuwa tinted. Pandisha kioo. Nini wewe? Akamwambia, unaona wale waliokaa pale wazee wanaokunywa kahawa, yule mmoja wao yule ni mume wangu yule. Kisirani kama nini yule akituona sasa hivi. Yule jamaa akasema, hapa ndo nilikuwa napataka hapa sasa. Hapa ndo nilikuwa napasubiria hapa. Akatia reverse. Akarudi mpaka pale. Akaambia yule mwanamke, fungua mlango shuka. Nini? Ambia, si nilikwambia uniamini? Shuka. Mwanamke akashuka na viatu vyake vizuri, kapanda kanenepa mweupe. Unajua wanaume tena wakiona mwanamke maskani nzima, wanakohoa bila kikohozi. Umeona? Hata yule mwanaume wake kamsahau, asema shekhe kitu. Mungu anaumba jamanini, eti ndio mume wake wa zamani anasema hivi, kisha msahau. Si ndio maana nikakwambieni pesa zinamvika mtu uzuri jamani. Kisha akashuka yule bwana akamuita yule mme, brother come here. Mimi? Wewe. Akaambia, vipi hali yako? Fresh. Ataarifuha? Unamjua huyu? Hapana, simtambui wa nini. Usicheke, unaulizwa na mwanaume, unamjua umjui? Akifikiria kwa mbali kama anafanana na marehemu mkewe, anajua kashakuwa marehemu. Sijui alikuwa dada yake huyu. Akajaribu kuita Fatina, akaitikia abe, shekhe huyu mke wangu, shekhe huyu huyu. We. Wazungu wasema past is dead. Alikuwa mkeo, hivi sasa sio mkeo. Haya maneno ya kusema mkeo yaache. Alikuwa mkeo, sasa hivi sio, ndo maana umemsahau. Si tumekuja kwa mambo mawili, hatuna muda wa kupoteza. Ihda amrain, moja ya mawili, unataka kipi? Twende mimi na wewe sasa hivi benki, ingia ndani ya gari yetu, tukadraw milioni 10. Hizi milioni 10 nakupa sasa hivi, ukizipata nenda zako kijijini kama tabia yako, kaoe mwingine uje umfuje umchakaze kama tabia yako. Lakini ukituona na mapenzi yetu, kaa mbali na sisi, utapotea. La sivyo susa, usichukue hizi milioni 10, lakini ukituona kaa mbali. Akatoa bastola, unaona hii mapenzi yanauma brother, tumegharamika hapa, umenielewa? Asema ngoja nifikirie basi kidogo blaza. Ungekuwa wewe Muislamu ungechagua kipi? Milioni 10 au mke, ungechagua kipi? Kamchagua mkewe baada ya kutengenezewa starehe, gharama. Wewe mwanamke mwenyewe atakutaka, atakuona na kama nyani tu. Na ndo tulipofikia hivi. Hebu fikiria mkeo tokea umemuoa mpaka hivi sasa ana hali gani? Anazidi kunawiri au ndo anazidi kuchakaa mtoto wa watu? Ikafikia stage yule bwana akainama akasimama, sema brother, tuyamalize tu. Habibi, milioni 10 tu, afu Kiswahili tu, au sio? Milioni 10 tu. Wakaenda mpaka benki, akachukua milioni zake 10, akalala mbele, kapoteza mke. Sasa sisi Waislamu tuliopewa kitabu tunaishi na wanawake katika mazingira ya uadui, tena uadui mbaya. Mpaka leo wanasema, unajua mwanamke ni mrithi wako. Lakini leo tabia zetu zilivyovuka, hata ukinunua viwanja, ukijenga nyumba, unamficha mkeo. Kuna hatari wewe, hizi mali zako zikanyang'anywa na madalali na ndugu, kwa sababu madalali ndo wanajua mali zako. Mke wako umemficha, basi akose mke hata watoto. Yuko bwana mmoja ana tabia hizo, alipata ajali, anataka kufa, anamwita mkewe, wife, wife, njoo, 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 njoo. Vipi? Ambia mimi Ndio hivyo, zile milioni 100, chukueni zile milioni 100, wapi? Pale, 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 mpaka roho ikamtoka. Watu wakalia, wamemaliza. Mwanamke anasema lakini baba hajatuacha vibaya, nitasomesha watoto, katuachia milioni 100. Milioni ngapi? 100. Watu alhamdulillah. Haya, ziko wapi hizo milioni 100? Ziko pale. Wapi? Pale. Wapi? Pale. Dunia ya leo hata dada yako akuzaliwa naye tumbo moja, kama anazijua zilipo asemi. Ni kweli au si kweli? Watoto wanaanza kuwa machokoraa. Haya ni mambo ulioyachuma mwenyewe. Kaa vizuri na mkeo. Mtu akija hapa akanivuta mkono wa kulia na mwingine mkono wa kushoto, nisiposimama imara nitakwenda kulia au kushoto. Sasa mwanaume kuliani mwake kuna mama yake, kuna ndugu zake, kushotoni mwake kuna mke wake, kuna watoto wake. Asikubali kuvutwa na ndugu akamkosa mke, asikubali kuvutwa na mke akamkosa mama. Kuwa na balansi we mwanaume bwana, wewe mwanaume. Inshallah wale ambao wametoa sadaka zao Mungu awalipe jaza ya kheri inshallah. Na wale ndugu zangu ambao hawajaoa, wasia ndio hizo. Jitahidini sana kuwa makini katika masala ya kuoa. Tizameni ko, msiingie ingie tu, msiunganishiane unganishiane tu. Jitahidi mtu umjue, ujue na kabila lake, usije ukaingia katika balaa. Ndoa ni tamu, lakini haina raha kama utakuwa umeikosea. Kuna wanawake ni hatari 15, siwachambui. Kuna mwanamke anaitwa Tharthar, mdomo mchafu. Huyu ukimchukua we unakonda kila kukicha. Kuna mwanamke anaitwa Shaddaq, ni mwanamke ambaye siri za ndani anatoa nje. Akikosa cha kusema siku mbili tatu, ngiri imekukamata, huwezi kumtumia, unakuta mtaa wa sita, mi tena bwana ndo hivyo, mi sizai tena, mi basi tena, hakuna kitu. Na kuna watu wanajulikana mpaka kwao, mkewe katangaza hana nguvu za kiume. Huo ni mtihani wa hali ya juu. Kuna mwanamke anaitwa nani? Mutafaihiku, amejaa kauli chafu na lugha chafu katika maneno yake. Kuna mwanamke anaitwa Hanana, wanasema nyumba yenye mwanamke huyu ina majanga. Ni mwanamke ambaye aliolewa zamani akaachika, ukamuoa wewe bwana mkubwa, basi kila unachokifanya ukimshika hapa, mwenzio alikuwa akinshika huku, ukifanya hivi wewe unafanya kizembe kweli, mwenzio alikuwa vile, mpaka unaona basi mfuate mumeo kaburini kama namna gani vipi, umenielewa eh? Mwanamke huyu hushindikana, huachwa, anaenda sehemu nyingine anaanza tabia zile zile, huachwa. Mtoto mdogo ana vyuo 6, alafu asema mimi nina bahati ya ndoa. Huo mkosi sio bahati. Mwanamke mwingine anaitwa Manana. Mwanamke mwingine anaitwa Mukhtalia. Huyu Mukhtalia sijui nani kamkosa. Ni mwanamke kitu kidogo tu, nipe talaka yangu. Mwanamke anaidai talaka mbaya, na wewe mwenyewe ndio ushapenda bila kiasi, unachanganikiwa. Hata umkute mtoto mdogo tu, eti unanishauri vipi? Ananiambia nimpe talaka, wewe unasemaje? Sheikh Saidi Kesi alisema leo hatubashiri, na hili nafanya la mwisho, leo hatubashiri. Zamani ilikuwa mbashiri anaanzia kule. Sasa alikuwepo imamu zamani, mfasaha wa maneno kweli kweli, mashallah, akizungumza mtu atoki. Akatoa hutuba afu akasema inshallah fi jum'atu qadimi, Jumaa ijayo tutaendelea. Watu haya we. Sasa watu mtaani wakaanza kumsifu, ama shekhe anatisha, mpaka wanawake wakaanza kusema shekhe wetu bwana akiongea utapenda, yani mimi ndio roho ya. Sasa mpaka mkewe akapata ghera, akaona wivu. Sasa wanawake wana wivu sana. Alivyoona wivu akawafuata wale wanawake, haya kulikoni, mbona mnasifusifu sana? Shekhe katoa vitu, ambia ile hutuba kwa taarifa yenu nilisoma mie. Ambia wewe mwehu nini wewe? Kasoma shekhe, ambia au mnabisha wiki ijayo nsitoe hutuba, mnabisha? Ndiyo tunabisha. Akasema sawa. Kamsubiri mume wake anarudi, kuja mlangoni, mme wangu, mke wangu, mbona huji kunipokea? Nikuhadithie hutuba ya leo nilivyoizungumzia. Ambia hiyo hutuba yako wewe, nipe talaka yangu.
Talaka ya nini tena my dear? Nipe talaka yangu. Mi niache tu, usiulize sababu nini. Serious, wiki nzima shekhe anachanganikiwa. Hata muda wa kukaa kuandaa hutuba ameshindwa. Kwa hiyo waifu, msimamo wako, nipe talaka yangu. Mi bwana najua kuoa, kuacha siwezi. Mi analia tu maskini mpaka inafika Ijumaa. Sasa ambia mwanamke, ambia wewe si hausikii, nenda zako Ijumaa, inshallah kheri, ukirudi utanikuta nimebeba nimeondoka zangu, wewe si hutaki kuniacha. Haya bwana, kakonda kwa wiki, anaingia zake kwenye hutuba ya Ijumaa, watu wanamsubiri amalizie ile hutuba tam tam kweli kweli, yeye mwenyewe kaamka na stress, si mchezo. Watu wanaanza kule, yubashiruhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha. Analetwa na mbashiri ili apande atoe hutuba, kaanza kuitolea hutuba kule kule, innal hamdalillahi nahmadu wa nasta'in. Watu wakasema kulikoni? Anapanda kwenye mimbari anaanza, sijui nitamkuta kashaondoka Mungu wangu yule. Watu wakasema mshusheni ataharibu. Akaambiwa mwingine, panda kwenye Ijumaa. Shekhe, una nini? Nduki baada ya hutuba ya Ijumaa nyumbani, hodi mke wangu upo? Akaambia wao, nipo mme wangu, mimi niondoke. Wewe unajua umenipa pressure mwenzio, nilikuwa nakutania tu, kumbe unanipenda. Anawafuata wale wanawake, nimegoma kutoa hutuba, sijagoma. Kwa hiyo imamu, ukiona haya zinakuja juu chini, mtuhurumie, kuna mengi ndani yake. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.